Sana pacha wangu, tuendelee na taarifa zetu huko Pwani. Mamia wakazi na wafanya biashara watakaoathirika na ujenzi wa barabara kuu ya Malindi kwenda Mombasa sasa wanadai kwamba walishurutishwa kusaini vyeti vya fidia ya ardhi wanayotoa kwa mradi huo, kwani hawakuridhia thamani ya ardhi iliyotangazwa na Tume ya Kitaifa ya Ardhi. Sasa wanataka thamani ya fidia yao kutathminiwa upya, kwani kuna baadhi wanapewa fidia ndogo mno ya shilingi 30,000 pekee. Mwanahabari wetu ukanda wa Pwani Fatma Bugu na mengi.
Taarifa kuhusu mradi wa kimataifa wa ujenzi wa barabara kuu ya Bagamoyo Horohoro kwenda Malindi wenye thamani ya shilingi bilioni 7.5 ambao unaendelea kushika kasi mjini Mombasa ilileta msisimko mkubwa kwa wakazi na wafanyabiashara walitazamia fidia mabilioni ya fedha kama kishawishi cha kuwawezesha kuhama ili kutoa ardhi kwa serikali. Lakini sasa wengi wametamaushwa na hali ya mambo inayowaacha njia panda, kwani walichotarajia kama fidia hawajapata. Mathalan, thamani yake. Yamkini wahakiki mali kutoka Tume ya Ardhi NLC waliofanya uhakiki wa thamani ya majengo, mashamba na hata biashara eneo la Bombolulu walitoa ripoti iliyowatamausha sana.
Sikio zimetupatia compensation kidogo sana, hata sio robo ya zile nini zetu.
Wengi walipoingia kwa ile room ya kusign award letters, kuna kipengele tulikuwa tunaonyeshwa pale, you either agree with the award letter ama tukutane kotini, ambayo kwa maoni yangu ilikuwa intimidative ama ya vitisho.
Na sina pahali pengine pa kwenda, mpaka nashindwa, nakataa kulipwa, niende wapi mimi, nipeleke watoto wangu wapi?
Sasa wanataka serikali kufanya upya uhakiki mali ili wapate haki ya thamani wanayoamini wanastahili.
Hii ikianza hii barabara kubomolewa, kutakuwa hakuna business yoyote leo inaenda, kutakuwa hakuna kabisa. Je, serikali au mradi wa barabara watatulipa vipi?
Kulingana na mamlaka ya barabara kuu nchini KENHA, ni jukumu la Tume ya Ardhi kutathmini thamani ya ardhi na fidia wanayostahili.
Hata wangetuongeza kitu, hata tukaingia sokoni, tukafungua mlango tukakaa hapo, kwa maana sasa hapa tunaondoka, hatujui tunaenda wapi, hatujui watoto wetu watakula nini na watasoma nini.
Kwa vile shughuli za ujenzi za barabara zinaendelea kwa kasi, wakazi wa Bombolulu wanasema viongozi wao, serikali ya kaunti na serikali kuu wanafaa kuwajibikia haki zao. Barabara hii kuu ya kutoka Mombasa kuelekea Malindi inapania kupunguza msongamano wa magari na vilevile kuimarisha biashara pamoja na utalii. Fatma Bugu, NTV, kutoka kaunti ya Mombasa.